Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao tunakwenda kulisikia neno lako. Tunakusihi Mungu wetu kalihuishe ili neno, ili kila mmoja anapolisikia akaweze kuona jinsi vile ambavyo Mungu umemkusudia katika maisha yake. Asante kwa sababu utatupa sisi masikio ya rohoni ya kusikia na macho ya rohoni ya kuona, ili tukapate kuyapokea yale yote yaliyokusudiwa kwetu siku ya leo katika jina la Yesu. Neno ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho watu wote na wakushukuru. Watu wote na wakushukuru. Zaburi ya 67 mstari wa 5. Zaburi ya 67 mstari ule wa 5. Watu na wakushukuru, e Mungu. Watu wote na wakushukuru. Huyu alikuwa ni Daudi ambaye alizungumza maneno haya kwamba watu wote tunatakiwa kumshukuru Mungu. Huyu ni Mungu wa kushukuriwa. Na tena maandiko yanaeleza jinsi ambavyo ni mapenzi ya Mungu, ni agizo la Mungu, ni matakwa ya Mungu kwamba wanadamu wote tumshukuru huyu Mungu kwa yote anayotutendea. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na mstari ule wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 18. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo unaweza kuona kushukuru ni jambo lililo mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu kwa wanadamu. Ni mapenzi yake Mungu kwamba wanadamu tuwe ni watu tunaomshukuru Mungu. Na unakumbuka Yesu alivyosema, akasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeweza kuingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo mtu anayemshukuru Mungu ni mapenzi ya Mungu, anafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Na mtu ambaye si mtu wa shukrani mbele za Mungu, huyo hatendi mapenzi yake Mungu. Ndio kusema mtu asiyekuwa na shukrani kwa Mungu, huyo hayatendi mapenzi yake Mungu na hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Mathayo sura ya 7 na mstari ule wa 21. Hapo ni maneno ya Yesu. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Na mapenzi moja, mapenzi ya Baba ni kumshukuru Mungu. Lazima wanadamu tuwe na moyo wa shukrani mbele za Mungu. Jambo hili watu hawalichukulii kwa uzito unaostahili. Lakini kumbe kuto kumshukuru Mungu ni dhambi kabisa. Unajua kule mbinguni, walioko kule mbinguni wanamshukuru Mungu milele. Malaika wote wanafanya ibada na kumshukuru Mungu. Yaani ni kitu ambacho kinaendelea hata hivi tunapozungumza, ni kitu ambacho kinaendelea kule mbinguni. Ikiwa mbinguni wanamshukuru Mungu wakati wote, wewe na mimi ni nani ambao tuko hapa duniani? Ufunuo sura ya 4 mstari wa 9. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ile ya 4 na mstari ule wa 9. Ndipo utakapojua kwamba Tunafanya jambo moja baya sana, kutokumshukuru Mungu. Ufunuo sura 4 mstari ule wa 9. Ufunuo. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele. Wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele. Huko ni juu mbinguni. Juu mbinguni shukrani zinaendelea. Wale walioko kule wanaendelea kutoa shukrani, lakini si hao wenye uhai wanne tu. Malaika wanaabudu na kutoa shukrani juu mbinguni. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 11 mpaka 12. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 11 mpaka 12. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu wakisema, amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Wanaanguka mbele za Mungu kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi, wanasujudu wakisema amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Wako hivyo wanamshukuru Mungu kule juu mbinguni. Walioko juu mbinguni wanamshukuru Mungu. Kule hakuna kazi ya Mungu ya kufanya kama jinsi ilivyo hapa. Wako tu katika makao yale wakiwa na Mungu milele, na hawaachi kutoa shukrani. Ile tu kuwapo kule juu mbinguni, kuwapo tu kule juu mbinguni, hawaachi kutoa shukrani. Wanadamu, watu wote tunapaswa kumshukuru Mungu. Watu wote na wakushukuru. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo siku tulizo nazo, siku hizi za mwisho, imetabiriwa kwamba watu watakuwa wasio na shukrani. Watu watakuwa wasio na shukrani. Wanadamu, hata watu walioko ndani ya kanisa watakuwa wasio na shukrani. Imetabiriwa hivyo. Unabii sio lazima utimie kwako. Upo, utatimia, lakini sio lazima unabii huu utimie kwako. Sema kwa sababu imeandikwa hivyo basi ndio maana na mimi imekuwa hivyo. Hapana, huu si unabii ulio mwema. Hautabiri juu ya mambo mema, lakini unatabiri juu ya mambo mabaya ambayo wanadamu siku hizi za mwisho watayafanya. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasio na shukrani. Kizazi tulicho nacho, unabii uliotolewa juu yetu sisi wa kizazi hiki cha siku za mwisho, tutakuwa watu ambao hatuna moyo wa kumshukuru Mungu. Jambo hili litupitie mbali katika jina la Yesu, kwa sababu hakuna mtu ambaye hana moyo wa shukrani ambaye atamwona Mungu. Jambo hilo ni kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Tunazo sababu nyingi sana za kumshukuru Mungu wanadamu. Zipo. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba yeye hana sababu ya kumshukuru Mungu. Haiwezekani. Zaidi sana sisi tulio kondoo wake, wa malisho yake, watu wa Mungu, tunayo sababu kubwa sana ya kumshukuru Mungu. Wokovu tu huu tulio nao peke yake ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Maana yeye ametutoa katika utumwa wa dhambi na tumeokolewa. Maandiko yanasema kwamba katika hilo tumshukuru Mungu. Maana majina yetu yalikuwa yameandikwa kwenye kitabu cha hukumu, tungekwenda kuishia katika moto wa milele. Lakini sasa tumeokolewa, tunayo ahadi ya uzima wa milele. Tuna sababu ya kumshukuru Bwana. Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu. Warumi sura ya 6 mstari wa 17. Warumi sura ya 6 mstari ule wa 17. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mliitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi. Mtu aliyeokoka lazima maisha yake yawe ni maisha ya kumshukuru Mungu kila siku, kwa sababu ametolewa katika utumwa wa dhambi. Lakini sio hilo tu. Tuna sababu za kumshukuru Mungu ambaye maandiko yanasema kwamba anatushindia mauti kila siku. Mungu anatushindia mauti kila siku. Kila siku tunatafuta kuuawa. Wewe hujui, wala mimi sijui, lakini wako wanaoitafuta roho yako, wako pepo mauti, wako ambao wanahangaika usiku na mchana, wanazitafuta roho zetu tupate kufa. Kwa hiyo kila siku tunapoamka, tunapolala na kuamka, ujue Mungu ametushindia mauti. Kila siku ukilala, ukiamka asubuhi, mshukuru Mungu kwa sababu amekushindia mauti. Ni hivyo kila siku. Mungu anatushindia mauti kila itwapo leo. Achilia yale mambo ya dhahiri ambayo tunayaona kwamba labda kuna ajali umepata, imekukosa kosa, si kuna vitu gani umeviona dhahiri kwa macho. Mauti inaweza kuja bila ajali, mauti inaweza kuja bila ugonjwa, mauti inaweza kuja kwa kulala ukalala moja kwa moja. Maandiko yanasema kwamba Mungu yeye anatushindia mauti kila siku. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 55 alafu 57. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 55 halafu mstari wa 57. Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Mstari wa 7. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Anatushindia mauti kila itwapo leo. Warumi sura ya 8 mstari wa 36 mpaka 37. Warumi 8 36 mpaka 37. Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Haleluya. Tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa, tunauawa mchana kutwa.
Lakini kwake Kristo tunashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Je, hiyo sio sababu tosha kumshukuru Mungu kila siku? Maana maandiko yanasema kwamba mchana kutwa, kila siku mchana, achilie usiku, tunakuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Adui usiku na mchana wanazitafuta roho zetu. Tuna sababu nyingi sana za kumshukuru Bwana. Amen. Achilia mbali mambo mengine yaliyo ya kawaida tu ambayo Mungu anatuagiza kwamba tumshukuru Mungu hata kwa kushiba tu chakula. Chakula tunachokula hichi tumshukuru Mungu. Hebu angalia, unakula kila siku, tena sio mlo mmoja, kila siku unakula. Mshukuru Mungu kwa ajili ya chakula. Wako watu ambao hawapati hiki chakula ambacho wewe unakula. Wengine wamekusanywa kwenye makambi mbalimbali wapate kuhudumiwa kwa msaada wa chakula, wanaishi kwa chakula cha msaada. Wengine kuna mashirika mbalimbali ya nchi za kigeni, mashirika ya kimataifa ambayo yanawahudumia watu hao kwa sababu ya njaa iliyoko katika nchi zao. Sisi kwa neema ya Mungu, nchi yetu inaotesha vyakula, inastawisha vyakula, ina mvua za kutosha. Kila mwaka tunavuna, tunakula vyakula tele vimejaa. Ukienda masokoni vyakula vimejaa. Wako watu ambao hawapati mahitaji hayo. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8. Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 8 na mstari ule wa 10. Kumbukumbu sura 8 mstari ule wa 10. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana. Lakini wangapi ambao wanakula chakula wanamshukuru Mungu? Wengi wanaishia kumshukuru mpishi, atamshukuru mtu yule ambaye amempa chakula anayemuona, labda yule aliyekukaribisha, mwenye nyumba. Bwana, asante sana Bwana kwa chakula, nimeshiba, nashukuru sana. Chakula hicho, kama kuna anayestahili kushukuriwa ni Mungu. Ni Mungu. Ni kweli huyo mwanadamu ametumiwa na Mungu kupatia chakula, lakini kwa sababu chakula hicho kipo, Mungu ndiye aliyekiotesha, Mungu ndiye ambaye amekistawisha, mvua zikanyesha kwa majira yake na kwa viwango vyake, chakula kikastawi, mazao yakapatikana, yakavunwa. Sasa kipo chakula ambacho kinaliwa. Wa kwanza wa kumshukuru ni Mungu. Na andiko liko hapo, nawe utakula ushibe. Utakula ushibe. Biblia haielezi kwamba chakula hicho ambacho umeshiba umepewa na mtu, umetafuta mwenyewe kwa pesa yako, chakula hicho umekipataje? Lakini umeshiba. Ukishiba umshukuru Bwana. Amen. Unashiba asubuhi breakfast, unashiba mchana, jioni, na bado hapa katikati hapa kuna soda, sio kuna vitu vya kutafuna, sio karanga, sio nini. Wewe mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Unaweza kuona kama ni kawaida, unaweza kuona kama ni kawaida, lakini ujue yuko yeye aliye sababu ya vitu hivyo kupatikana. Wengi hatuoni kwamba kuna jambo la kushukuru hapo, hatuoni kwamba Mungu amehusika kwa namna gani. Tunaoona ni watu waliotupatia chakula. Zaburi ya 67 mstari wa 5 mpaka wa 6. Zaburi 67 mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 6. Watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru. Nchi imetoa mazao yake, Mungu wetu ametubariki. Nchi imetoa mazao yake, Mungu wetu ametubariki. Mungu ndiye anayekuwa sababu ya nchi kutoa mazao. Mvua inaweza isinyeshe, nchi itatoa mazao? Haiwezi kutoa mazao kama mvua hainyeshi. Jua linaweza likawaka likaunguza mazao yote. Kutakuwa na mazao ya kuvuna wakati huo? Hamna. Lakini tumshukuru Mungu kwa sababu ni mwema sana. Hatuwezi kuzihesabu fadhili zake. Hatuwezi kuhesabu wema na mema ambayo Mungu anatutendea. Lakini kwa ujumla wake, mshukuru huyu Mungu ambaye anatuvusha mwaka hata mwaka. Hivi tulivyo hapa tumevushwa mwaka uliopita, ametuvusha kwenye mwaka mpya. Mshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 34. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 34. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana ni mwema, anatupa pumzi, tunapumua bure. Bwana ni mwema, anatuangazia mwanga, nuru hii. Angalia nuru hii ya wanadamu ambayo tunaipata kwenye shirika la umeme. Pesa nyingi. Kuna watu wengi tu wanashindwa kuweka umeme majumbani mwao. Kweli si kweli? Pamoja na umuhimu wote ambao tunaujua umuhimu wa umeme, lakini watu wangapi leo wameshindwa kuweka umeme? Wanataka lakini hawana uwezo wa kulipa. Je, ingekuwa na mwanga na nuru ya Mungu tunailipia? Wengi tungebaki vipofu hapa. Tungekuwa tunalipa kama luku. Ukitoa pesa macho yanafumbuka, unaona. Huna pesa ya kulipia, huoni, giza. Wengi wangekuwa vipofu, wengi wangekuwa waoni. Lakini Mungu ametoa huduma hiyo free. Mungu ni mwema sana. Angalia maji aliyoyaumba Mungu, yamejaa na tiririka kila mahali, kwenye mito, kwenye maziwa, kwenye bahari. Lakini maji hayo wanadamu wakiyachukua, akikuletea karibu na pale ulipo, pesa. DAWASA wanalipa shilingi ngapi? Nasema hivi, DAWASA kwa Mungu unamlipa shilingi ngapi? Kule Ruvu wanakochukua ya maji wanalipia? Wanalipia? Mungu ametoa bure. Wao ile huduma ya kutusogezea maji yafike karibu na pale tulipo tuweze kuyatumia ni pesa, na bado watu wanashindwa. Watu wanashindwa kulipia maji. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo Mungu ni mwema sana. Amen? Mwema sana. Mungu huyu ambaye anatuhudumia kwa neno, analituma neno. Neno lake ambalo tunasikia hapa, mahubiri haya, neno la uzima. Neno la uzima, tena sio uzima tu, uzima wa milele. Tunalipa shilingi ngapi? Tunalipa bei gani? Bure. Hakuna gharama yoyote. Gharama ni wewe kutoka nyumbani kwako unakuja nyumbani mwa Bwana ili uweze kusikia neno liponyalo, neno la uzima, neno linalobariki, Neno litakalo kuuisha, litakalo kutia nguvu, neno ambalo litakutendea mambo mengi sana katika maisha yako bure. Huyu Mungu ni mwema. Huyu Mungu ni mwema. Tunaona hapa jinsi ambavyo watu mwezi huu wanavyohangaika na ada za wanafunzi. Kwani wanafunzi wanapokwenda kule si wanakwenda wanakaa afu wanaanza kufundishwa, si maneno yale? Ile elimu si maneno. Wanafundishwa na walimu kwa kulipia. Sawa? Wanalipia maarifa. Yale ni maarifa. Wanafundishwa maarifa kuanzia darasa la kwanza hata katika vyuo. Ni maneno tu, hawapewi kitu. Madaftari umenunua mwenyewe, wewe ndio umelipia kukaa kwake, kuishi kwake, nauli za kwenda na kurudi. Akifika darasani, anachopokea mtoto ni maneno yanayomletea maarifa. Analipa shilingi ngapi? Wengine si wanashindwa? Wengine si wanashindwa? Lakini tunaambiwa kwamba kumcha Mungu ni chanzo cha nini? Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Tunakuja kanisani, tunapokea maarifa ya Mungu hapa. Tunalipa shilingi ngapi? Bure. Sawa? Watu wote na wamshukuru Mungu. Watu wote na wamshukuru Mungu. Zaburi 107 mstari ule wa 20 mpaka 22. Zaburi ya 107 mstari wa 20 mpaka 22. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake. Tumesikia shuhuda hapa, shuhuda mbalimbali, watu wamekuwa wakishuhudia jinsi ambavyo wanafunguliwa, watu wanaponywa magonjwa, Mungu anafungua milango mbalimbali. Lakini Mungu huwa analituma neno, analituma neno kupitia kwa mtumishi wake, na lile neno ambalo tunalisikia, lile neno ndani yake kuna nguvu. Ile nguvu inayopatikana neno la Mungu ndiyo ambayo inatenda maajabu bure, bila gharama. Watu wanaponywa magonjwa, watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru. Amen. Maandiko yanasema na tumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, maana ni Mungu ambaye amelituma neno na lile neno limetuponya. Haleluya. Neno lile la Mungu ambalo linatuokoa na kutuweka huru mbali na dhambi. Neno hili la Mungu ambalo linatupatia uzima na hatimaye tukiliamini tunapata uzima milele. Tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana kwa ajili ya mambo mengi ambayo hatuwezi kuyahesabu, hatuwezi kuyataja, lakini sisi kama wanadamu, watu wote, na tumshukuru Bwana. Ni Mungu ambaye amekuwa akitenda mema hata kwa watu walio waovu. Bado Mungu anawapa afya, anawapa uzima, anawapa chakula, anawapa mahitaji ya lazima. Mungu huyu hatuna budi kumshukuru. Tena tumshukuru Mungu siku zote. Siku zote. Sio tu siku fulani maalum, labda Jumapili au ibada, la hasha. Maana ikiwa ni Mungu ambaye anatutendea mema kila siku, kila siku tunakula, kila siku tunalala, tunaamka, kila siku Mungu anatuepusha na mauti, kila siku Mungu anatulinda. Tunatakiwa kumshukuru Mungu kila siku kwa sababu hiyo. Na ndivyo walivyokuwa wanafanya wenzetu. Siku zote zilikuwa ni siku ambazo Hawaachi kumshukuru Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4. Tunaweza kuona jinsi ambavyo walikuwa ni watu wa kumshukuru Mungu siku zote, sio siku ya Jumapili tu. Pana. Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu. Huyo alikuwa ni Paulo. Anaweza jinsi ambavyo yeye anamshukuru Mungu siku ngapi? Siku zote. Waefeso sura ya 5 mstari wa 17 alafu mstari wa 20. Waefeso sura ya 5 mstari wa 17 alafu mstari wa 20. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mstari wa 20. Na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tusipomshukuru Mungu, siku inapita hujamshukuru Mungu, ujue umefanya uovu. Umefanya uovu. Huyu Mungu amekulinda siku hiyo. Huyu Mungu amekulisha siku hiyo. Huyu Mungu amekutendea mema siku hiyo. Lakini ni kama vile Bwana hajafanya kitu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Wakati mmoja Mungu akawaponya wakoma 10. Katika wakoma 10 waliopona alirudi mmoja kumshukuru Yesu. Yesu alihuzunika sana. Akasema, hivi hamkuponywa wote 10? Wale kenda wako wapi? Alihuzunika kwa jinsi ambavyo 9 hawakurudi. Aliyerudi pale kumshukuru Mungu alikuwa ni mmoja tu. Mmoja tu. Unaweza kuona jinsi ambavyo Mungu anavyohuzunika sisi tusipokuwa watu wa shukrani, kwa sababu hatujatenda yaliyo mapenzi yake. Ikiwa Yesu alikuwa anamshukuru Mungu, je, si zaidi mimi na wewe? Si zaidi sana mimi na wewe? Hatuna budi kuwa watu wa kushukuru. Tena tuwe watu wa kushukuru kila siku. Lakini zaidi ya hayo, shukrani yetu sisi lazima iwe tofauti na shukrani ya watu wasioamini. Unajua, hata ukiongea na watu ambao hawajaokoka, atakwambia hata mimi namshukuru Mungu. Kweli si kweli? Atakwambia hata mimi ninamshukuru Mungu. Kama sio Mungu mimi nisingekuwepo hapa. Wanajua. Hakuna asiyefahamu. Wanafahamu kwamba ni Mungu ndiye amekuwa sababu ya wao kuwapo. Lakini sisi shukrani yetu haiwezi kufanana na wao. Sisi shukrani yetu lazima iambatane na dhabihu, iambatane na sadaka. Hiyo ndiyo ambayo itakuwa inatutofautisha sisi na wasioamini. Maandiko yanasemaje? Hata mashetani yanatetemeka, yanamwogopa Mungu. Ukute hata hayo mashetani yanamshukuru Mungu. Yanamshukuru Mungu. Maana Mungu ameitenga siku ambayo atawahukumia adhabu ya moto milele mashetani haya, si ndio? Kweli si kweli? Hata wao wanajua kwamba wakati huu wanasubiri hiyo siku ambayo Mungu ameiweka, siku ya hukumu ambayo atawatupa wapi? Motoni. Kwa hiyo kila siku inayopita ambayo hawajatupwa motoni wanashukuru. Wanasema hata leo imepita Bwana. Asante Mungu. Ametupa tena siku nyingine. Kesho sijui itapita. Mashetani hayo wanaona kesho imepita, maana na wao hawajui siku wala saa, hawajui. Kwa hiyo kila siku inayopita wanafanyaje? Wanashukuru.
Lakini tofauti ya mashetani na sisi, mashetani hayawezi kutoa sadaka ya shukrani kwa Mungu. Wasioamini hawawezi kutoa sadaka ya shukrani kwa Mungu. Tofauti yake na sisi tuaminio, hatutashukuru tu kwa sababu Bwana ametenda, lakini tutashukuru na kutoa sadaka. Amen. Na Biblia inasema kwamba wale wanaoshukuru kwa kutoa sadaka, hao ndio wanaomtukuza Mungu. Shetani hawezi kumtukuza Mungu. Asiyeamini hawezi kumtukuza Mungu. Mataifa hawezi kumtukuza Mungu. Lakini waaminio tuna sababu ya kumtukuza Bwana. Tunayo sababu ya kumtukuza Bwana. Na kwa sababu hiyo tutatoa dhabihu za kushukuru, kwa sababu hizo zinamtukuza Bwana. Zaburi ya 50 mstari wa 23. Zaburi ya 50 mstari ule wa 23. Atoae dhabihu ya kushukuru ndiye anayenitukuza. Shetani hawezi kumtukuza Mungu. Watu ambao hawajaokolewa sio rahisi kumtukuza Mungu. Wewe na mimi, wewe unayemjua Mungu, wewe ambaye unamwamini Kristo, wewe uliyezaliwa mara ya pili, wewe ndiye ambaye unapaswa kumtukuza Mungu na kumtolea dhabihu za kushukuru. Zaburi 50 mstari wa 14. Zaburi 50 mstari wa 14. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Zaburi tena ya 56 mstari wa 12 mpaka 13. Zaburi ya 56 mstari wa 12 mpaka 13. E Mungu, nadhiri zako zi juu yangu, nitakutolea dhabihu za kushukuru, maana umeniponya nafsi yangu na mauti. Sikia Daudi anaeleza hapo sababu ya kumtolea Mungu dhabihu za kushukuru. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti. Je, hukuizuilia miguu yangu isianguke, ili niende mbele za Mungu katika nuru ya walio hai? Anaeleza kwa nini atoe dhabihu za kushukuru mbele za Mungu wake.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na Askofu Weston Mandota. Usikose kutazama sehemu ya pili. Ubarikiwe sana.